Aisee, kumenoga kweli kweli, ambapo Zaylissa amemjibu Haji Manara baada ya Manara kusema zile sauti zilizovujishwa, Haji Manara akiwa anawasema watu mbalimbali akiwemo Alikiba, aliyezivujisha ni Zaylissa. Zaylissa ameandika aliyekuwa mke wa Haji Manara huyu baada ya sauti inayohusishwa kuwa za Haji Manara kusambaa akisema watu akiwemo msanii wa Bongo Flava Alikiba. Zaylissa amesema enough is enough, na tuache kujipa utukufu na umungu mtu, kwamba kila anayetoka kwenye maisha yako basi maisha yake ndo yameisha. We sio Mungu mgawa riziki baba, maisha lazima yaendelee, jikaze, sio kwa ubaya. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo ameandika Zaylissa kupitia mtandao wake wa Instagram. Maneno hayo yaliendana na picha ambazo zimetengenezewa maneno pia ambazo ameziposti zaidi ya 5 kwenye caption hiyo. Alianza kwa kusema kwamba kukaa kimya na kuendelea na maisha yangu bila kukuongelea popote ndo hasa ilikuwa lengo, na ni kawaida yangu nikitoka kwenye maisha ya mtu natoka mazima, lakini naona baba unayazua mno. Please, hebu naomba uniache tafadhali. Mimi sio mwanamke wako wa kwanza mpaka umefika huo umri, una ndoa 6 na mahusiano yasiyokuwa na idadi maalum. Sasa kuachana na wewe isiwe tena nongwa na kunifanya shimo lako la takataka kuja kutupia kila kitu, yani uchafu wako. Ameandika hivyo afu baadaye akasema kwamba Haji, unavyosema mimi ndio nimekurekodi na kuuza ili nilipe kodi, Mungu anakuona. Mbona simple tu, teknolojia imekuwa sana nowadays, emfuatilia basi nani wa kwanza kusambaza hizo sauti zako. Hemu niache kabisa, koma, nimeondoka na figo yako, kwani kila kitu, kwani sihusiki na hizo voice kukurekodi. Alafu usichokijua umejiweka kwenye kona mbaya mno, una maadui wengi sana kutokana na mdomo wako mchafu. Watu walikuwa wananichukia hadi mimi nilipoolewa na wewe. Alhamdulillah, nimetoka kwenye chuki za watu ambazo zilikuwa hazina sababu kwangu isipokuwa kwa sababu yako. Jifunze kuishi na watu, umri ushaenda. We kila mtu kwako ni mbaya, kila mtu anagombana na wewe tu, jitafakari. Nilikuwa bize kuhudumia wageni katika wakati ambapo sauti hizo wewe unaongea labda na simu, hata iko kibunge ulichokiunda kwa kunanga watu, nilikuwa naingia na kutoka. Leo hii kwenye kikao cha watu zaidi ya 20 uje useme Zainabu mimi ndo nimekurekodi. Yani walikuwa wanazungumza hapo na watu. Tafadhali bana, mimi ningetaka kukurekodi na kufanya unavyosema wewe, si ungechanganyikiwa? Mbona hayo watu walioyasikia madogo sana, na najua mangapi hivi. Niamue kabisa kuuza habari zako, wewe si utakimbia nchi wewe? Mbona pale hujaropoka? Haya, tuseme mimi ndo nilokurekodi na alokutuma useme watu ni nani tena ulivyo, huna uoga wala hisani, uchagui ubaya, wewe ubagui, unasema hadi wanaokupa riziki kamdomo wako. Akasema kesi close na vitu kama hivyo, hataki tena Uswahili. Huyo ni Zaylissa. Sasa bifu hilo liliendelea mpaka likamfikia Alikiba. Lakini umeona mambo ya kusema kwamba niliishi na adui nyumbani kwangu, Zaylissa hayo aliyasema. Baadaye tukamwona Mwijaku akamvaa Manara kumsema vibaya Alikiba. Kutoka kwenye peji yake Instagram aliandika ujumbe ufuatao. Alisema kwamba wewe wa kumsema bosi wangu huna haya hata kidogo, na kodi unalipiwa, lakini ndio unawasengenya. Nitashangaa sana kama utaendelea kuitangaza GSM Home. Umemvua nguo mke wa bosi hadharani da. Je, ni kweli wewe alipewa dola za Kimarekani 50,000? Je, mke wa bosi wako atajisikiaje? Wewe ni adui au sio? Zaylissa na vitu kama hivyo vingi sana. Lakini Alikiba bwana yeye alitumia tafsida, aliposti video hiyo ambayo ikimuonyesha twiga alafu namna fulani hivi. Nafikiri hilo fumbo utakuwa umeweza kulijibu, na akaposti na nyimbo ambayo imeendana na video hiyo. Sasa iko hivyo jamani, mwanaume kama Manara kuombea na msengenaji hata kidogo ya vinogi. Manara akakamatika vibaya, akaishiwa nguvu zote za mwili. Hivi atakuwa mwanamke wake yupi katoa hizo voice note?